Shikane na serikali tuone maendeleo.
Asante. Wapi salamu ya Mwadime, Mwadime, Mwadime?
Kwa hayo, two term kwa president, two term, two term, two term, na kwa bunge wetu wote two term, ndo tutaona maendeleo.
Thank you. Haya. Asante, asante. Wacha nimkaribishe mbunge wa Mwatate, Mheshimiwa Peter Shake.
Asante sana.
Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Wacha nione salamu ya Peter Shake. Peter Shake. Peter Shake.
Sawa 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 sawa.
Peter Shake.
Haya haya, sawa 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 kabisa.
Haya, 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 haya. Tutulie, tutulie. Tutulie, tutulie vuvuzela.
Sawa, kwanza nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya hii siku ya leo Mungu ameifanya tukamkaribisha Fireman hapa. Tumefurahi ama hatujafurahi? Naibu wa Rais, tunakushukuru kwa ujio wako hapa na kwa sababu ya kuendelea kukagua miradi ambazo serikali hii ya baba yetu Mheshimiwa Rais Ruto ameendelea kutufanyia. Kwanza kabisa tunataka kusema asante kwa yale ambayo yamefanywa. Kwanza tunamshukuru kwa ile barabara ya kutoka Mtwamogodi kwenda Wundanyi kwenda Mgange kwenda Bura, na ni barabara ambayo imekwama kwa muda mrefu, lakini tunaona rais wetu alipoingia alivalia njuga na sasa hii inaendelea, na tumekuwa na mpango mzuri na Mheshimiwa Naibu wa Rais ya kwamba tutapangana na wale waisukume haraka haraka ili kamilike kwa wakati mzuri. La pili, ninamshukuru rais ambaye anafanya kazi pamoja na ndugu yetu Fireman hapa kwa sababu ya units 1630 pale Taita Taveta University tumejengewa na contractor anaendelea. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tumshukuru rais wetu na serikali yetu kwayo. Tumshukuru kwa ajili ya soko ambayo leo tumepitia hapo na ndugu yetu Fireman hapo na akaikagua. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Your Excellency, pia tuko na ICT hub ambayo imejengwa, iko hapa, imejengwa na serikali ya vijana. ICT hub inaendelea kukamilika.
Very good.
Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunamshukuru rais yetu kwayo. Na lingine ambalo tunataka kumshukuru kwalo ni kwamba rais wetu ametupatia hapa Mwatate basi tatu za kusaidia shule zetu, na ingine moja inaletwa na Fireman, iko hapa, iko njiani.
Ingine iko njiani inaletwa na Mr. Fire.
Sasa kuna mambo machache ambayo nataka kumwambia Fireman. La kwanza ni mambo ya stima, tumekubaliana tutaongeza hizo pesa ili watu wetu wapate stima zaidi. La pili ni hizo barabara amesema, tulikubaliana hiyo barabara ya Dembwa kwenda Busi kwenda mpaka Kungu. Alafu kuna barabara ya kutoka hapa kwenda mpaka Kamtonga huko. Hiyo barabara pia tuiangalie. La tatu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuko na shida ya mambo ya mining hapa porini. Tuko na mwenyenye mmoja alikuwa anaitwa Bridges. Huyo alikuwa ameaga kitambo almost 20 years ago. Na pale ndio kuna kitovu cha madini, na akaacha hajawahi kuchimba mpaka sasa. Na sasa vijana wetu wanasumbuka hapa, tunaomba kufunguliwe, vijana waingie wachimbe madini. Maana hiyo hali kidogo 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 kidogo, maana kama kuna kitega uchumi kwetu hapa Mwatate ni madini, na hiyo imetufanya kuwa maskini hapa. Kwa hivyo tunaomba jambo hilo ukatusaidie kwalo. Mwisho kabisa ni mambo na maji. Kuna maji nafikiri gavana anashughulikia huko Taveta. Tunaomba tu rais uingilie kati ili basi wananchi wa hapa wakaweze kupata maji.
Very good.
Kwa hayo machache nasema Mungu akubariki Fireman.
Shake ni fire si fire. Shake ni fire si fire. Munasema fireman aende atafute pesa ya maji. Munasema tufungue pale ile mahali kwa bridges.
Vijana wetu wachimbe madini. Munasema tuongeze barabara zingine mpya, hizo mbili ambao wametaja. Tufanye hivyo tusifanye? Munasema tufanye mambo ya kuongeza pesa ya stima. Wacha nione salamu ya Shake. Wewe Bwire, thought wewe ndio utafunga mkutano. Mnajua huyu John Bwire, mbunge wa Taveta? Mna huyo kijana machachari, mtetezi wa watu ya Taita Taveta. Huyo John Bwire mheshimiwa ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya John Bwire.
Mwatate hoye! Mwatate hoye! Yangu yatakuwa matatu peke yake. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nilikuja hapa Mwatate asubuhi na watu wa Mwatate especially wa mama wametunga nyimbo moja nzuri, wanaimba wakisema weke mao mwabonya vada nabonya kunyangalike na Kindiki. Niseme siseme? Nitoboe sitoboe? Mheshimiwa Naibu wa Rais, kama mimi ningekuwa profesa kama wewe na nikawa mwalimu na Mheshimiwa Ruto angekuwa mwanafunzi wangu, kwa ile kazi amefanya Taita Taveta, ningempatia A plain ya 93%. Na mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Tulimuomba barabara, huyu muungwana akatupatia. Tukamuomba stima, huyu muungwana ametupatia. Tulimuomba masoko, huyu muungwana ametupatia. Tukamuomba manyumba, huyu muungwana ametupatia. Tumemuomba maji, analeta maji hapa Mwatate Dam na kule Taveta. Huyu muungwana ni fire si fire? Huyu president ni noma si noma? Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi ni mkazi wa hapa Taita Taveta. Leo tunakutuma Naibu wa Rais, nenda mwambie Mheshimiwa William Ruto alale na amani. Taita Taveta ni two term. Niseme nsiseme? And as the people of Taita Taveta, we have forgiven wale walisema tuko na kura kidogo kama hii, but we will never forget. Walikuja hapa kwetu wakatuambia hatuna shares. Saa hizi hawana chochote, wamekuwa makarubandika, ndio wanatuita sisi makazin. Sisi hatuna ukazin na wao. Kazini yetu ni yule anatuletea maji, yule anatuletea barabara, yule anatuletea stima. Na ndiyo maana tunasema huyu Ruto ni two term. Ni two term, si two term? Yangu ya mwisho, Naibu wa Rais, and I want you to listen to me very careful, Naibu wa Rais. Wewe Profesa Kithure Kindiki, wakati mama zetu walihitaji mchango, wewe ulikuja ukasimama na sisi. Saa hizi tumeanza mipango mingine, vijana na bodaboda tunaenda kuwapanga. Wakati tulikuhitaji utuombee kwa William Ruto maendeleo, wewe ulikuja. Na sisi tulikupatia jina muungwana. Huyu muungwana tulimpa jina. Hata ukimwangalia huu urefu wake sana kama Davida huyu. Huyu si ni Mtaita huyu? Hebu muangalie huyu si ni Mtaita? Hata huu weupe wake huyu si anakaa mwakazi huyu? Huyu si ni Mtaita huyu? What I want to assure you, Naibu wa Rais, nataka nikuhakikishie mbele ya mama zangu hapa Mwatate na abo zetu hapa Mwatate, wewe ni mtoto wetu na wewe ni mwakazi. Niseme nsiseme? Nitoboe sitoboe? Naibu wa Rais, jambo langu la mwisho, iko watu wanataka wanaanza kukuletea fitina, eti wanasema sijui nini. Sisi watu wa Taita Taveta tukiwa viongozi wote, we want to tell them you will not get political popularity kwa kuanza kuongea mambo ya deputy president, kwa sababu hii kiti ya naibu wa rais ilienda asubuhi na mapema, na naibu wa rais wetu ni Profesa Kithure Mwakazi Kindiki. Niseme siseme? Nitoboe sitoboe? Yangu ya mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nenda mwambie huyu muungwana anaitwa William Ruto. Wakatoliki wanasema, e Bwana usije kwetu, Lakini sema neno moja tu na roho yetu itapona. Niseme nsiseme? Aseme asiseme? Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi kama Wamasai wa Amboseli, kama Wamasai wa Narok, tuliomba pia tupate mgao wa Tsavo. Tunakuomba kwa unyenyekevu, ukifika kwa rais mkumbushe kwamba watu wa Taita Taveta tunaomba mgao wa papa. Ni sawa si sawa? Huyu muungwana aendelee asiendelee? Huyu ni tutam si tutam? Kwanza wewe tukiangalia wewe ndio utakuwa rais wa kwanza wa kutoka hapa Taita. Asante sana.